Tu kwa mtizamo ambao ni unafanya kazi, mtizamo ambao unaonekana. Uzuri wa mpira, uzuri wa mechi ni matokeo, iwe katika uzazi, katika ndoa, katika kazi, katika chochote, katika unachokifanya, uwe wakili, uwe mwalimu, uwe fundi wa kujenga, uwe fundi wa nini, ni matokeo. Matokeo yawe mazuri, matokeo yaoanishe na kile unachokifanya. Matokeo ndo jamii inachokitaka. Uwe mchezaji mpira mzuri, unatembea juu ya mpira, unafanya nini, yaani una mbwembwe zote. Uwe mtu mwenye mbwembwe zote, uwe una mikwala, uwe una nini, yaani kama hauna matokeo hopeless, yaani hauthaminiki. Yaani tengeneza matokeo katika kile unachokifanya, matokeo yawe mazuri, jamii ione matokeo, sio kama yawe mazuri, matokeo yaonekane, yaani iwe ni positive 3-0, 2-0, 1-0, yaani ni matokeo, yani ushindi, ushindi katika kile unachokifanya kionekane, uoneshe matokeo, matokeo, matokeo. Kwa hiyo uzuri wa mechi ni matokeo. Tukutane tena wakati mwingine. Subscribe katika akaunti yangu, share, like, tuweze kuishi mjini, tuweze mambo yaweze kuenda duniani. Ni kuna watu una contact nao kutoka sehemu nyingine ambazo ah, kumbe hii kitu inaonekana. Yaani ukiwa unafanya hili jambo unaweza kuhisi kama unaongea na mtu ambaye yuko hapa, lakini hili jambo ni wale watu ambao wanajua hii lugha unayozungumza. Kwa hiyo katika lugha hii nyepesi tunazungumza vitu vikubwa. Tutengeneze matokeo. Matokeo ndiyo yatakatufanya tuwe bora. Matokeo ndiyo yatakayotufanya tupige hatua. Matokeo ndiyo yatakayokufanya wewe uaminike. Kama hauna matokeo huwezi kuaminika, huwezi kuaminika. Ile heshima unayopewa katika jamii ni sababu ya matokeo ulionayo, ni sababu ya uchanya ulio nao, ni sababu ya kuprove wrong vile vitu ambavyo watu wengine wameshindwa. Tukutane tena, usisahau kusubscribe. Mwambie ndugu jamaa na jirani, hii inaitwa UremboCorner. UremboCorner tuna shape, tunazungumza mambo mbalimbali ya kijamii. Yoyote magumu tunafanya na kuwa marahisi. Tukutane tena wakati mwingine. Usisahau, this is UremboCorner. Naitwa Wilson, asante sana, asante, asante, asante sana.